Qaumun yaktafi rijaluhum birrijal wa nisauhum binnisa fa idha kana dhalika fartaqibu adhaba qaumi Lut.
Msalieni Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza huu utandawazi ambao shekhe ametufafanulia mwanzo mwisho kwamba sayakunu fi akhiri ummati, watakuja kupatikana katika zama za mwisho za ummati wangu, qaumun, watu ambao yaktafi rijaluhum birrijal, watakuja kutosheka wanaume wao kwa wanaume wenzao. Yani mtu badala ya kutafuta mke akaoa, anaona eti hawezi kuenjoy, hawezi kupata raha, hawezi kunadisada mpaka ampate mwanamume mwenzake mwenye ndevu kama mie, ndo eti awe mkewe. Wanisauhum binnisa, na watakuja kutosheka wanawake wao na wanawake wenzao. Mwanamke atakataa kuolewa, mwanamke atakataa wanaume, mwanamke eti atakuja kuoa mwanamke mwenzie. Twayashuhudia leo hayo kwa macho yetu. Wanisauhum binnisa. Mtume Muhammad anasema fa idha kana dhalika, ukifika muda huo, ikifika hali hiyo, fartaqibu adhaba qaumi Lut, ngojeeni adhabu aliyoituma na kuipeleka Mwenyezi Mungu kwa watu wa Nabii Lut alayhi salam.
La ilaha illallah.
Ile adhabu ya kunyanyuliwa mbinguni na kutupwa up down, ile adhabu ya kunyeshelewa mvua ya mawe ya udongo mkavu.
La ilaha illallah.
Fa arsalna alaihim hijaratan min sijilin mandhude, yani baada ya kunyanyuliwa mji wao ukapaishwa mbinguni na ukageuzwa wakafidikizwa up down, Mwenyezi Mungu akaona hiyo haitoshi, akaleta mawe ya udongo mkavu kutoka mbinguni ya wapige wakiwa ni maiti. Namna jambo hili lilivyokuwa ni baya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anaisoma hii aya, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa arsalna alaihim hijaratan min sijilin mandhud, mpaka asema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na hayakuwa mawe haya waliotupiwa watu wa Luti na hawa kwa hawa watu ambao ni mashoga na mabasha, mawe haya Mwenyezi Mungu alowapiga nayo hawa hayako mbali na mtu yoyote atakayerudia jambo hili.
Bibaid.
Nijibu swali la kaka yangu kwamba ni nini cha kufanya kuinusuru jamii na kadhia hii ya ushoga. Jamani, ni dini, shekhe kaeleza, ni dini. Taasisi zote, njia zote, siasa zote za kuwalea watu mefeli, lakini fa inna hudallahi huwa alhuda, muongozo wa Mwenyezi Mungu ndio muongozo wa haki. Turudi katika dini, halafu tuyazingatie mafundisho ya dini, tuyafanyie kazi mafundisho ya dini. Inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shita. Mtume Muhammad anasema hakuna jambo lolote litakalowasaidia watu kuweza kufanikiwa isipokuwa ni maadili mema. Asema katika jumla ya mambo niliyoyawahi yaliyopita kwa mitume wote waliotangulia ni pale Mungu aliposema usipoona haya basi fanya unavyotaka. Haya yajengwa na dini. Mtu akimjua Mungu, mtu akijua Qur'ani, mtu akazijua hadithi za Mtume, mtu akafanyia kazi, akajenga hofu ya Mungu, basi uozo wote huu Mwenyezi Mungu atatuepulia. Wallahu a'lam.
Mashaallah, shukran.